Ziona Chana ni mwanaume aliyeaminika kuwa na familia kubwa yenye wake 39 na watoto 94 ambaye amefariki dunia Juni 14, 2021 huku akiacha gumzo kubwa duniani. Chana alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 76 katika jimbo la Mizoram kaskazini mashariki mwa nchi ya India, huku akiacha wajukuu 33 na vitukuu kadhaa. Gumzo kubwa lilikuwa ni kuhusu mwanaume huyo jinsi ambavyo aliweza kuihudumia familia hiyo kwa mahitaji ya kila siku, ikiwemo chakula, malazi pamoja na mavazi na huduma nyingine muhimu. Chana alikuwa na familia yenye jumla ya watu 167 walioishi katika nyumba moja yenye ghorofa 4 pamoja na wastani wa vyumba 100 katika kijiji kimoja huko nchini India. Chana alifariki dunia baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu vilivyokuwa vikimsumbua kwa muda mrefu. Chana pia alikuwa akiishi na wakwe 14, yaani wanawake walioolewa na watoto wake wa kiume pamoja na wajukuu 33. Mwanaume huyo aliyekuwa na wake 39 mpaka anafariki dunia alidai kuoa mkewe wa kwanza akiwa na umri wa miaka 17 mnamo mwaka 1959, na kuna kipindi alioa wanawake takriban 10 ndani ya mwaka mmoja. Ndoa yake ya mwisho ilikuwa mwaka 2004 ambapo alioa wake wengi kwa kuwa dhehebu lake lilikuwa ni miongoni mwa madhehebu ya dini ya Kikristo yaliyomruhusu kuoa wake wengi. Dhehebu hilo lilianzishwa na baba yake kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Chana alikuwa na watoto 94 waliotokana na wake hao na jumla ya wajukuu 33. Familia hiyo iliyokuwa na watu jumla ya 167 inasemekana kuwa ndiyo familia iliyokuwa na watu wengi zaidi duniani kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini humo, japo ni kama tu utawajumulisha na wajukuu zake. Hii ni kwa sababu kuna familia ya Winston Blackmore wa Canada ambayo inaaminika kuwa ndiyo yenye watu wengi zaidi kwa kuwa ina watu takriban 178. Blackmore alikuwa na watoto 150 aliowapata kwa wake zake 27 pekee na kuifanya familia hiyo kuwa na watu wengi zaidi duniani bila ya kujumulisha wajukuu zake. Familia hiyo iliyokuwa kama kivutio cha watalii pia iliishi katika kijiji kimoja huko nchini India. Ilipewa jina la ukoo wa Chana ambalo lilitungwa na baba wa Ziona mnamo mwaka 1942. Katika jumba hilo kulikuwa na bweni moja kwa ajili ya wake zake wote lililopakana na chumba chake maalum ambapo yeye alipenda kulala pamoja na wake zake 7 au 8 kwa wakati mmoja. Wake zake walikuwa wakifanya zamu kulala naye na kila mmoja alikuwa akijua ratiba yake. Chana alisema kuwa mlo wa jioni walikuwa wakitumia kuku 30, kilo 60 za viazi na kilo 100 za mchele kwa mlo mmoja, na vyakula kama hivyo vyote vilikuwa vinapikwa kwenye jiko moja. So hizo ni moja kati ya stori kubwa za dunia ambazo unapaswa kuzifahamu, na hiyo nimeisogeza kwako kupitia hapa EMTV News. Kwa habari zaidi na stori nyingi zaidi, basi subscribe YouTube channel yetu ya EMTV News ili uwe karibu na habari pamoja na matukio yote ya dunia ambayo kila siku tunakusogezea hapa kwenye YouTube channel yetu ya EMTV News. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye page zetu za Instagram kama EMTV News, lakini pia kwenye Facebook kwenye ukurasa wetu wa EMTV News kwa jina la Erasto Mashauri.